Ilikuja kama surprise kubwa.
Just another day in paradise.
Kwa hakika hakuna ambaye siku ile alijua ya kwamba dunia ingepoteza maelfu ya roho za watu zaidi ya siku zingine za kawaida.
Run, run! Quick, go up!
Ilikuwa ni kama dunia imetandikwa kwa maelfu ya mabomu ya nyuklia. Vilio vya vifo vilisikika katika mataifa mengi ya ulimwengu. Na hata baada ya siku ile, madhara ya tukio lile yaliendelea polepole kuua maelfu ya watu. Lakini dunia ikalazimika kuisahau sikukuu, na kwa pamoja dunia nzima ikaungana katika vilio vya maombolezo.
The Storybook.
Imepita miaka 18 hivi tangu dunia iliposhuhudia moja kati ya matukio ya kutisha zaidi ya majanga asilia. Ilikuwa ni mwaka wa 2004, siku moja baada ya siku ya Christmas, maelfu ya watalii hasa wakitokea bara Ulaya na bara la Amerika walikuwa wakila starehe katika fukwe za nchi za Thailand, Sri Lanka na Indonesia. Mwezi Desemba huwa ni kipindi cha msimu wa baridi, yaani winter, kwa mataifa ya Ulaya na Marekani. Kwa hivyo wazungu toka Ulaya na Marekani kipindi hiki hupendelea kusafiri kwenda nchi za kitropiki ambako huwa na hali ya hewa nzuri isiyo na baridi kali. Kwa hivyo kwa kipindi hiko huko nchi za Thailand, Sri Lanka na Indonesia kulikuwa kumejaa maelfu kwa maelfu ya watalii wa kizungu. Basi siku hiyo ya Disemba 26 mwaka 2004, majira ya saa 1 na dakika 59 asubuhi, fukwe za Indonesia zikiwa zinarindima starehe, ghafla pakageuka shimo la mauti. Palitokea tetemeko la ardhi chini ya bahari ya Hindi. Walioko ufukweni hawakulisikia ila kwa mbali mno kiasi cha kutotosha kuamsha hisia zao za hofu. Lakini huko baharini lilikuwa ni tetemeko kubwa la ukubwa wa magnitude 9.1. Tetemeko hili liliichafua bahari ya Hindi na bahari ikatapika mawimbi makubwa mno ya kutisha yaliyofunika na kusababisha maafa makubwa katika miji ya ufukweni. Tukio hili linaitwa 2004 Christmas Tsunami, yaani tsunami ya Krismasi ya mwaka 2004. Neno tsunami asili yake ni lugha ya Kijapani. Tsunami kwa lugha ya Kijapani maana yake ni mawimbi yanayoshambulia miji ya ufukweni. Neno tsunami limeundwa kwa maneno mawili, neno su ambalo maana yake ni bandari, kwa maana ya kisemantiki wamemaanisha fukwe, na neno nami maana yake ni mawimbi. Kwa hivyo kwa Kiswahili tuseme mawimbi yenye kuzichapa fukwe. Kwa hivyo tarehe 26 Desemba ya mwaka 2004 lilitokea tetemeko la ardhi chini ya bahari ya Hindi karibu na pembe ya kaskazini ya kisiwa cha Sumatra, kwenye mstari ambako bamba la Uhindi linajisukuma chini ya bamba dogo la Burma. Siku ile kilomita zipatazo 1200 za pembizo la bamba la Uhindi zilisogea mbele katika muda wa dakika chache kwa urefu wa takriban mita 15 chini ya bamba la Burma. Msuguano huu wa haya mabamba mawili ya ardhi chini ya bahari ukapelekea tetemeko la ardhi lililozaa tsunami. Bamba la juu lilisukumwa na kupaa juu hadi usawa wa mita 30. Mshtuko huo ulianzisha wimbi kubwa chini ya bahari lililotoka juu kwa umbo la tsunami, gharika ya kutisha kabisa. Basi tsunami ya Krismas ya mwaka 2004 ilianza kwa kushambulia mji uitwao Banda Aceh, mji uliopo katika ncha ya kaskazini ya kisiwa cha Sumatra, kisiwa maarufu cha nchi ya Indonesia.
Hapo Sumatra palitandikwa na milima mikubwa ya mawimbi ya kutisha ambayo yalikuwa na urefu wa futi zipatazo 100. Mji huu wa kisiwa ulikuwa na wakazi wapatao 320,000, na tsunami ilipoupiga mji huu, papo hapo iliondoka na roho za watu 100,000, hasa kwa kusikitisha ikiua zaidi wanawake na watoto. Mawimbi ya tsunami huwa na nguvu kubwa ya kutisha. Yalipokumba ule mji wa Sumatra, yaling'oa mpaka miti mikubwa, majengo imara ya maghorofa, vyote viling'oka na kusambaratika, na mawimbi ya tsunami yakabeba majengo, miti, magari, binadamu na kila kitu, na kurudi navyo baharini, vikamezwa na tumbo la bahari. Na tafiti za kisayansi zinasema kuwa inapoanza tsunami, wimbi lake la kwanza huwa na nguvu, ila yanayofuata huzidi kuimarika na kuwa mawimbi makubwa zaidi na yenye nguvu zaidi. Wakati vilio vimeshamiri Indonesia, muda mchache tu gharika ya tsunami ikafika kule Thailand. Kule Thailand, tsunami ikaenda kuutandika mji wa ufukweni uitwao Phang Nga, na baada ya lisali moja tsunami ikafika paka mji wa Phuket. Huko Thailand, tsunami ikaua watu wanaokadiriwa kuwa 5,400, kati ya hao 2,000 wakiwa ni watalii toka mataifa ya kigeni. Tsunami ikaenda na kufika taifa la kisiwa la Sri Lanka. Huko tsunami ikaua watu 30,000. Kutoka kitovu cha tetemeko la ardhi, mawimbi ya tsunami yalienea kwa kasi kubwa katika nchi nyingi. Yalipiga vikali sana pwani za Indonesia, Sri Lanka, Thailand na India. Tsunami ya mwaka 2004 ilizipiga nchi zipatazo 14. Mawimbi yake yalifika hadi pwani ya Afrika Mashariki na kusababisha vifo kule Somalia na Kenya na Tanzania, na pia yakaenda paka Afrika ya Kusini. Inakadiriwa tsunami ya mwaka 2004 iliua watu wapatao 275,000. Japo vyanzo vingine vinasema iliua watu wapatao 250,000. Nchi iliyopata madhara zaidi katika tsunami ya mwaka 2004 ni nchi ya Indonesia, ambapo Wizara ya Afya ya Indonesia inasema kuwa watu wapatao 131,028 walikufa na wengine wapatao 37,000 walipotea. Na kule Sri Lanka mamlaka ziliripoti vifo vya watu wapatao 31,229 na wengineo 4,093 walipotea. Na pia kule India nako walikufa watu wengi sana wanaokadiriwa kuwa 16,269 na wengine 10,749 walijeruhiwa vibaya na wengine 5,640 walipotea. Na serikali ya Thailand ilitangaza vifo vya raia wake 8,212 na majeruhi 8,457 na waliopotea walikuwa ni 2,817. Na kwa Afrika, nchi ambazo zilidhurika zaidi ilikuwa ni Afrika ya Kusini. Mawimbi ya tsunami yalisafiri kwa umbali mrefu sana, umbali wa maili 500 kutoka kitovu cha tetemeko la ardhi lilipoanzia. Na kule katika bahari ya Afrika ya Kusini, mawimbi ya tsunami yalifika masaa 8 tangu tsunami ilipoanza. Kule Afrika ya Kusini, tsunami ilisababisha vifo vya watu wapatao 5,000, wengi wakiwa ni wavuvi na waogeleaji. Na pia taifa lililofuata kwa madhara makubwa kwa huku Afrika ilikuwa ni Somalia, ambapo raia wake wa vijiji vya ufukweni wapatao 289 walikufa na wengine 136 walipotea, huku watu 50,000 walipoteza makazi yao. Na hapa Tanzania takwimu zinataja kuwa vifo vya watu vilikadiriwa kuwa kati ya watu 11 mpaka watu 20, na idadi ya watu isiyojulikana walipotea. Na pia bomba la kusafirishia mafuta linalopatikana mwambao wa ufukwe wa Dar es Salaam nalo lilipasuka. Tsunami ya Krismas ya mwaka 2004 ilitokea katika bahari ya Hindi na inaaminika kuwa ndio tetemeko kubwa zaidi la ardhi la tsunami kuwahi kutokea.
Wanasayansi wanalinganisha tetemeko hilo, nguvu yake ni sawa na nguvu ya mabomu ya atomic yale yaliyoipiga Hiroshima, ila sasa sio bomu moja tu, ni ukusanye mabomu 23,000 kwa mpigo. Ndio nguvu ya tsunami ile iliyotokea mwaka wa 2004. Wakati mnasifu bomu la nyuklia ama la atomiki lililopiga Hiroshima na kusema ni miongoni mwa matukio ya kusikitisha zaidi ya kihistoria, basi fahamu kuwa nguvu ya lile bomu lililopiga Hiroshima ukiyakusanya yakawa 23,000 ndio iliyokuwa nguvu ya tsunami ya mwaka 2004 iliyoitandika Indonesia, Sri Lanka na mataifa mengine 12.
The Storybook.
Miongoni mwa walionusurika na kupona kutoka kwenye janga la tsunami alikuwa ni Bwana Tom Stewart na mkewe Arlette Stewart ambao walikuwa mapumzikoni kule Khao Lak, Thailand. Mke wake Tom aitwaye Arlette Stewart anasimulia ya kwamba
Ilikuwa ni asubuhi na tulikuwa tukinywa chai katika kibaraza kimoja cha hoteli huku tukitazama swimming pool mbele yetu na ikifuatiwa na bahari ya Andaman. Mume wangu Tom akagundua kuwa wahudumu wote walikuwa wakionyesha kwa vidole uelekeo wa baharini, na bahari ilionekana kufanya jambo la ajabu kwa maji yake kuonekana yakiondoka kwa kasi kuziacha fukwe. Ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Watu wakachukua kamera zao na kusogea ufukweni, sehemu ambazo maji yalikuwa yakiondoka, na wakawa wanarekodi tukio hilo. Na ufukwe wa bahari ulikuwa umejaa watalii wengi waliokuwa wamejilaza wakiota jua. Lakini mume wangu Tom alipatwa na wasiwasi sana, kwa maana kwa miaka 2 ameishi katika ufukwe wa California na hakuwahi kushuhudia bahari ikifanya jambo kama hili. Hapo hapo akakumbuka kuwa muda mfupi uliopita alihisi mtikisiko wa ardhi na akajua ya kwamba ilikuwa tu tetemeko la ardhi. Tom akanivuta mkono na akapaza sauti akisema, "Kimbia." Na hapo hapo tukaona ukuta mrefu wa wimbi la bahari likija kwa kasi kubwa pale tulipo. Tukakimbilia kwenye mwinuko wa mlima kwa haraka. Maji yalikuwa yakija kwa kasi kubwa nyuma yetu na huku yakipiga kelele kubwa ya kupasua masikio.
Mwanamama Arlette Stewart akaendelea kusimulia kwa kusema,
Tom alitazama ufukweni na kuona pamefurika maji ambayo yalifika mpaka ilipo hoteli tuliyofikia. Maji yenye nguvu yalikuwa yakitokota kama yanachemka, na miti ya mitende na viti vya kulalia ufukweni, kuta za majumba vilikuwa vikielea kwa wingi juu ya maji hayo. Na watu wengi pia walikuwa wakitapatapa katika maji hayo kujaribu kupata pa kujishikiza. Wakati huo sisi tulikuwa tukiendelea kutafuta milima mirefu zaidi ya kukimbilia. Tulikimbilia maeneo ya porini kwenye milima na tulikuwa huko kwa masaa 2 tukisubiri hali iwe shwari. Bahari ilipoonyesha kutulia, sasa tukarudi pale hotelini, na hapo tulikuta watu wengi sana ambao walikuwa wamejeruhiwa vibaya mno, na tukaungana na wenzetu kusaidia kuwapakia katika magari yaliyokuwa yakiwasomba kuwakimbiza hospitali. Wakati huo huo tukapewa onyo ya kwamba tsunami nyingine inakuja tena. Ikatubidi tukimbie haraka kurudi porini kule milimani, na mara hii tukakaa huko kwa masaa 3. Tuliposhuka tena kurudi huko mjini, barabarani kulikuwa kumejaa magari ambayo yote yalikuwa yamejaa majeruhi. Kila mtu alikuwa amechanganyikiwa na hakuna aliyekuwa akijua ni nini sahihi cha kufanya. Sisi tuliogopa kwenda ufukweni mwa bahari, kwa maana kulijaa maiti nyingi za watu ambao walikuwa wamekufa kwa majeraha mabaya yaliyowapata.
Bi Arlette Stewart na mumewe Tom ni miongoni mwa watu ambao walishuhudia mambo mengi sana katika tsunami ya Christmas ya mwaka 2004. Ushuhuda wa Bi Arlette Stewart uliendelea kusimulia zaidi.
Hakukuwa na umeme, hakukuwa na mawasiliano ya simu na wala redio hazikuwa zenye kusikika. Na usiku ulipofika tulikuwa kwenye mgahawa mmoja mdogo. Siku iliyofuata angalau barabara zilifunguka, hazikuwa na msongamano wa magari, na hapo tukaanza safari ndefu ya kurudi nyumbani. Kwenye sakafu ya kituo cha mabasi chini kulikuwa kumelala watu wengi majeruhi, na wote tulikuwa tukisubiri basi la kwenda Bangkok. Simu yetu ilikuwa ikifanya kazi na watu wengi walikuwa wakitamani kulia kuigombania simu ili kuongea na ndugu zao kuwajulisha ya kwamba wamenusurika kifo cha tsunami. Imepita miaka 10 sasa, na sasa hivi tunayatazama maisha kwa kuyathamini zaidi.
Hivyo ndivyo alivyosimulia mwanamama Arlette Stewart, ikiwa ni mmoja wa watu waliokumbwa na tsunami na kupata bahati ya kupona.
Huku mbele ya macho yao wakishuhudia siku ambayo malaika mtoa roho alikuwa bize kukusanya maelfu kwa maelfu ya roho za watu zilizokuwa zikielea katika mawimbi ya tsunami.
My only thought was Isabella. Quite. My only thought was Isabella. And I don't know how, I don't remember letting her go. I don't remember that. It wasn't a tearing apart of arms or... Next thing I knew, I was just without her. Couldn't get my breath. The panic when you can't get your breath. And you breathe water and God, the panic. Oh, I can't imagine a worse death than drowning. I can't.
The Storybook.
Vasili Titov ni mtafiti wa majanga ya tsunami na mtabiri wa majanga ya hali ya hewa anayefanya kazi na shirika la National Oceanic and Atmospheric Administration Center for Tsunami Research. Titov anasema ya kwamba mawimbi ya tsunami wengi hudhani yanaonekana kama mawimbi makubwa tuliyoyazoea kuyaona baharini, lakini hapana, si kweli. Nikimnukuu Titov, mtafiti wa masuala ya tsunami, anasema, "It is a wave, but from the observer's standpoint, you wouldn't recognize it as a wave." Akimaanisha wimbi la tsunami ni wimbi, ila kwa anayelitazama huwa linaonekana tofauti kabisa na huwezi kujua kama ni wimbi la kawaida la bahari. Kisha Bwana Titov akaendelea kwa kusema, "It is more like the ocean turns into a white water river and floods everything in its path." Akimaanisha mawimbi ya tsunami huwa bahari inabadilika na kuwa maji meupe kama ya mto na yanapita kama mafuriko yenye nguvu yenye kusomba kila kitu kilicho mbele yake. Kwa kawaida, tetemeko la ardhi la kawaida huua watu na kusababisha majeruhi wengi zaidi. Ila kwa tsunami ni kinyume chake. Majeruhi huwa ni wachache, ila wanaokufa huwa ni wengi zaidi. Unapokumbwa na tsunami ni ngumu sana kupona. Na wanatoa ushauri wanasayansi wa masuala ya tsunami, utakapokumbwa na maji ya tsunami, basi usihangaike kuogelea, hautayaweza nguvu yake, na yana tabia ya kukuvuta kukurudisha tofauti na wewe unakotaka kwenda. Kwa hivyo ukikumbwa na mawimbi ya tsunami, wanasema tafuta chombo au kitu kinachoelea, kishikilie, halafu yaache maji ya kupeleke yanavyotaka. Tsunami ya mwaka 2004 iliua watu wapatao 275,000 na kusababisha majeruhi wapatao 1,500,000. Na baada ya kupita kwa tsunami yenyewe vikatokea vifo visivyopungua 150,000 kutokana na magonjwa mbalimbali ya mlipuko, kwani tsunami kwa hakika husababisha uchafuzi na uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Inakadiriwa watu wapatao milioni 5 walipoteza makazi yao na watu milioni 1 walipoteza vitega uchumi vyao, wakafilisika, wakibaki masikini wasio na namna ya kumudu kuendesha maisha yao. Miji iliyoathiriwa na tsunami ilikuwa imeharibika miundombinu yake kwa kiasi kikubwa. Nguzo za umeme na nguzo za mawasiliano ya simu nyingi zilikuwa zimeanguka. Kwa hivyo miji hiyo ikawa haina umeme, miji hiyo ikawa haina mawasiliano ya simu yaliyokuwa madhubuti, na miji hiyo pia ikawa imepoteza miundombinu ya maji salama ya matumizi. Madaraja madogo madogo mengi yalisombwa na mawimbi ya tsunami na barabara zingine ziliharibika vibaya mno kiasi cha kutofaa kwa matumizi. Mitaa mingi majengo yake yalivunjika na wananchi wengi wakakosa makazi, na wengine wengi waliokuwa na biashara zao pia ziliharibiwa zikasombwa na maji ya tsunami. Tsunami inaposhambulia na kisha bahari kutulia, bado huwa kuna baki madhara mengi na ya muda mrefu. Tsunami inapopita juu ya uso wa ardhi hung'oa karibu kila mmea na kuondoka na chakula chote mlichohifadhi pia. Baada ya kuisha kwa tsunami, hakika watu hubaki kwenye uhaba mkubwa wa chakula, na hata chakula kidogo kilichobaki huwa kinakuwa kimechafuliwa na kila aina ya takataka. Uchafuzi mkubwa hutokana na maji taka na kemikali na takataka zinazotupwa baharini na vinginevyo. Kwa kawaida, tsunami hutengeneza gharika ya maji ya bahari ambayo inaweza kutapakaa sehemu kubwa ya eneo la ardhi. Na tafiti zinasema mawimbi ya tsunami yanapotoka pale katika ncha ya bahari na kuja nchi kavu huwa na nguvu ya kuweza kusafiri hata kwa lisali moja. Kwa hivyo maji yake hufika umbali mrefu kwelikweli. Basi maji ya bahari yanayokuja kwa wimbi la tsunami husambaa na kuchafua vyanzo vya maji safi ya kunywa, hasa visima, na maji hayo hubaki na bakteria, virusi na parasites na kemikali ambazo zinaweza kuathiri afya ya binadamu. Baada ya tsunami, maeneo yaliyoathirika palizuka magonjwa mengi kama vile uharishaji uliosugu na kipindupindu, na pia magonjwa ya ngozi. Katika namna iliyo ya ajabu na kushangaza, wakati tsunami inatokea, watu wengi kule Indonesia wanasimulia kuwa waliona wanyama wakikimbia mbali na bahari muda mfupi kabla ya tsunami kuanza kushambulia. Na hata baada ya tsunami kuisha, ni miili michache sana ya wanyama waliookotwa wakiwa wamekufa. Wanyama na ndege walistuka kwamba tsunami inakuja na wakakimbia kujificha. Inasemwa kuwa tsunami ya mwaka 2004 iliua watu wengi kwa sababu zile fukwe na miji yote iliyoshambuliwa ilikuwa haina mitambo ya kutambua mabadiliko ya hali ya hewa na dalili za hatari. Kama kungekuwapo mitambo hiyo, basi kwa hakika wangeweza kubaini hatari iliyo mbele yao na kuwahi juhudi za kujiokoa mapema. Hivi sasa si kwamba tangu mwaka 2004 haijatokea tsunami nyingine. Hapana, si kweli. Tsunami zimekuwa zikiendelea kutokea baharini na zingine huwa ni ndogo ambazo hata hazisababishi mawimbi makubwa ya kutisha. Na ziko tsunami chache ambazo ni kubwa kiasi husababisha maafa ya kutisha kama ile tsunami ya Japan ya mwaka 2011. Ilitokea siku ya Machi 11 mwaka 2011 majira ya saa 8 na dakika 46 mchana katika mji wa Tohoku katika peninsula ya Oshika. Linatajwa kuwa tetemeko kubwa zaidi la ardhi kuikumba Japan, na tetemeko hili lililosababisha tsunami liliua watu takriban 15,899 na lilitokea katika bahari ya Pacific. Na wanasayansi wanasema asilimia 70 ya tsunami ambazo hutokea duniani huwa zinatokea katika bahari ya Pacific. Hivi sasa wanasayansi wanatabiri ya kwamba eneo ambalo litapigwa na tsunami hivi karibuni ni kisiwa cha Canary kilichopo nchi ya Hispania, na madhara ya tsunami hiyo yanatarajiwa kufika katika miji ya ufukweni ya Marekani kama vile Boston, Miami na New York, na mawimbi yake yatakuwa ni makubwa yenye urefu wa futi 100 hivi.
The Storybook.
Marehemu Tupac Amaru Shakur aliwahi kusema, "Death is not the greatest loss in life. The greatest loss is what dies inside while you're still alive." Akimaanisha kifo sio ndio kupoteza kuliko kukubwa zaidi katika maisha, ila hasara kubwa zaidi ya upotevu katika maisha ni pale ambapo ndoto zilizopo ndani yako zinakufa wakati wewe mwenyewe bado ungali hai. Haya maneno yake Tupac yakanikumbusha maneno ya Benjamin Franklin, mwasisi wa taifa la Marekani, ambaye naye aliwahi kupata kusema, watu wengi wanakufa wakiwa na miaka 25, lakini tunawazika wakiwa na miaka 75. Alimaanisha watu wengi katika maisha yao hukata tamaa na kufa kwa ndoto zao hutokea wakati wana umri mdogo kabisa. Halafu maisha yao yanabaki yakiwa hayana purpose, yakiwa hayana lengo, Hayana dhamira ya asili ya msingi ambayo huyu mtu aliumbwa nayo na Mungu wake. Kisha mwanadamu anabaki kuishi kama zuzu, kilichopo mbele yake ndo anakichukua kama fursa na si kile ambacho nafsi yake pale mwanzo ilikuwa ikimtuma kabisa afanye hivyo. Hapa tunakutana na wanafunzi wengi wa Kitanzania ambao wanapoanza form 1 husema wao watakuja kuwa marubani, watasoma PGM, lakini mwishowe huishia katika mambo ambayo hayakuwa lengo lao. Kwa hivyo mwanadamu, usikiogope kifo hiki cha mwisho ambacho kinakupeleka kukutana na Mungu wako. Ogopa kuishi maisha ambayo ndoto zako zile za msingi ulizokuwa ukizitamani utotoni zimekufa, hauwezi kuzifanikisha tena. Umebaki kuishi ili mradi tu. Na ya nini mwanadamu aogope kifo? Maana kiimani wanasema njia ya mwanadamu kwenda kukutana na Mungu wake ni lazima apite mlango wa mauti. Kama unaogopa kwenda kukutana na Mungu wako, jiulize umemfanya nini? Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April, Professor. Yo, this is Jamal, Jamal April, Professor. And kama unataka kuvaa na upendeze kama nilivyopendeza mimi, basi walionivalisha mimi ni Suti Fashion, wauzaji wa suti zenye ubora wa hali ya juu, suti za kila namna, za maofisini, suti za sherehe na zinginezo. Kwa wale wapenzi wa fashion, basi Suti Fashion itakuwa ni bora kwako. Suti Fashion inakuwa ni chaguo bora kwako. Lakini pia kwa miguu mikali, viatu vizuri hasa vya kiume vilivyokuwa original, viwe vya ngozi, ziwe ni raba ama sandals, the best option ni Abdi Shoes. Ndio walionivalisha mimi hii leo, mguu mkali toka Abdi Shoes. Lakini pia kwa wapenzi wa saa na miwani, hapa nimevalishwa na Arif Quality. Arif Quality wenyewe wanazingatia sana ubora kama lilivyo jina lao. So kwa hizo tip nilizokupa hapo, hakikisha haya maduka niliyokutajia hapa ndio inakuwa option ya kukupendezesha wewe.
The Storybook.
Oh, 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 oh yeah. Dress to impress. Chapa suti ikazia na tai, iwe ya kike au ya kiume, office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Wapo Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Nyamwezi. Better look classic, smart and fabulous. Only gentlemen ndio huvaa vitu original, and I mean only original. Kwa viatu bora na original vya kila aina, whether ni mocha, ni rubber, ni sandals, aina yoyote ile, zote unaweza kuzipata kwa mtu mmoja tu, Abdi Shoes. Duka lipo Kariakoo, karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, ila kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu au ukawacheki WhatsApp kupitia namba 0718 2094 87. Now if you are a real gentleman, basi usivae mdosho, vaa original.
Hii ni tip muhimu kwa wanaume na wanawake. Pendeza na ongeza thamani yako kwa kuvaa saa kali na sio feki kutoka Arif Quality. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @arifquality_ au kwa mawasiliano 0758000555, na kwa wepesi zaidi fika dukani kwao pale Palm Village Mikocheni au Dar Fish Market.